Ladies and gentlemen, once again, I'm glad to join you in overseeing the swearing in of the newly appointed County Executive Committee members who are now joining the County Executive. As you may be aware, this has been a long and tedious process whose conclusion today will see a complete County Executive structure put in place as we embark on the second and most critical quarter of my administration's calendar. Ladies and gentlemen, your swearing in today as County Executive Committee members demonstrates the critical role and the faith vetting agencies had in you. Your nomination and subsequent approval by the County Assembly also shows the wealth of experience you have had in your various previous positions and postings. However, this swearing in will be different. This swearing in ushers in a new beginning and a total different approach in service delivery. This swearing in marks the beginning of a chapter where those in positions of leadership must understand that they either shape up or ship out. There will be no middle ground. And mark my words. Ladies and gentlemen, at the center of this swearing-in ceremony is the outstanding resolve by my administration of placing service delivery at the heart of your performance. Your work must reflect the urgency of delivering on the promises we made to our people. The urgency to have in place and clean water, the urgency in improving our road network, the urgency in improving education standards, paying special and critical attention to the youth and those living with disabilities, among others. Ladies and gentlemen, I want to single out the Health Service Department that has received the highest allocation of funds meant for the purchase of drugs and equipment. With 100 million set aside for the purchase of equipment for Moi Referral Hospital, 50 million for Vesu, a similar amount allocated to Wundanyi and Taveta sub-county hospitals. It is my wish that these amounts are put to proper use and the performance of all our county hospitals tremendously improved. It is worth noting that 180 million set aside for the purchase of drugs will go a long way in cushioning Moi Referral Hospital, Voi, from the constant shortage of medical drugs. Ladies and gentlemen, it should not escape the newly appointed government officials that there is renewed resolve by the national and county governments to fight corruption. As government officials, you have a duty to desist from engaging in acts of corruption and taking shortcuts in the discharge of your duties. I wish to point out that as members of the county executive, you will be called upon to discharge your duties with integrity and give room for consultations. Ladies and gentlemen, leadership is a donated responsibility, not an opportunity to wield power. Leaders, both elected and nominated, have duty to deliver services to the very people who entrusted them with this rare opportunity. At the core of this responsibility, you will be called upon to give a primary focus to the best interest of the county. You will be taking over critical role of balancing and pressing demands of unemployment from those seeking for opportunities and personal interest from those seeking to control this process. Ladies and gentlemen, it is worth noting that your appointment and subsequent swearing in has been a result of sweeping changes that I have undertaken in my administration.
The changes mark the second phase of restructuring. The third and the final phase of changes are on the way anytime from now. Ladies and gentlemen, in conclusion, as you be aware, the county government will be embarking on launching of new projects for the financial year 2019-2020 and also finishing the stalled projects. I wish to take this opportunity to remind the newly appointed county executive members that work starts immediately, and I expect you in your offices in the next 1 hour from now. If you have parties, please, those ones you can do in the evening. But 1 hour from now, I'll personally be coming to your new offices to check if you are there. All government officials in the supply chain management must remember to be guided by the constitutional provisions in the sourcing and awarding of tenders. This undertaking must start immediately. Ladies and gentlemen, I take this opportunity to wish you all the best in your new roles. God bless you. Granton Samboja, Governor Taita Taveta. Namalizia na haya. Kwanza heko na pongezi kwenu, na nawatakia kila laheri na baraka zake Mwenyezi Mungu mnapoanza kazi zenu hizi mpya. Wakati nilipoingia nikiwatazama, moyoni mwangu nilikuwa ninacheka kidogo. Wengine sijawahi waona na zile tai mzuri, lakini leo nimeziona. Na nikawa ninajiuliza kwa nini. Na nikapata jawabu kwamba ni mambo mapya na kila kitu ni kipya. Ninasema nini? Kule mlikuwa mnafanya kazi, mlifanya vizuri na ilikuwa ni kule. Sasa hii mmekuja mahali kupya, si ndio? Kumaanisha tunatarajia mambo mapya. Vile mnavyokuwa na tai smart na kina Milka, sijui sasa hizo zinaitwa suit au blouse au nini mpya. Na Wataita wana matarajio na Wataveta makubwa sana kutoka kwenu. Mwandawiro, nikikutaja wewe tu kwa mfano, Wataita na Wataveta wamelia sana na mashamba yao. Wataita na Wataveta wamelia sana na ardhi yao. Kuibwa kwa ardhi, kunyanyaswa kwa mambo ya kupata title deeds na kuwa na ofisi za lands ambapo maafisa wenye wako hapo ni wakora, interest zao ndizo za kwanza, lakini za wananchi wa Taita na Taveta zinakuwa za mwisho. Mwandawiro, ile historia yenye uko nayo ya kutetea mnyonge, ya kutetea masuala ya ardhi, ya kutetea mambo ya madini, isiwe ni disappointment. Isiwe ni disappointment. Tunataka kusikia watu wetu sasa title deeds zinaonekana. Tunataka kusikia wenye wamenyakua ardhi na mashamba yetu yanarudi. Nataka kusikia wenye wamejenga kwa plots na public utilities. And we had a meeting here, I think the day before yesterday. Na kuna list ya public utilities ambayo ilikuwa inatayarishwa. And I think kazi yetu ya kwanza ni kuingia kwa public utilities zote zenye ziko na mabwenyenye. Zote tunazichukua turudishe kwa wananchi wa Taita Taveta. Sababu hata ukitembea Voi nakuta kuna mabwenyenye wamejenga kwa maplot ambazo ni public utilities.
Kuna mabwenyenye wamejenga manyumba na hizo plots sio zao, zingine ziliibiwa hapa kwa county. Mwandawiro, this is the time. Afadhali ufanye tamu moja uende nyumbani, lakini utuachie legacy ya mashamba na plots zetu. Sijui kama tunaelewana. Same with Milka. Mambo ya trade, mambo ya gender, mambo ya tourism. Kwa mfano, tuna milima mizuri sana, mandhari yetu yanapendeza, lakini miaka nenda miaka rudi, hata ile kamba inafungwa kwa mlima huu mpaka ule ya kuleta watalii hatujawahi fanya. The other day tulikuwa tunaangalia tukapata with less than 5-10 million tunaweza fungua kaunti hii vizuri sana kwa mambo ya tourists. Na Mungu alitupatia milima, alitupatia mazingira mazuri. Ukiwa unateremka Dembwa, you can imagine ile kamba inaitwanga nini? Ziplining. Eh? Ukiangalia pale Dembwa kuna mlima, ukiangalia vile umeshikana na mwingine, those are the new things tunataka kuona because zitafungua kaunti hii. Watu watatoka Mombasa, watu watatoka sehemu zingine za Kenya wakikuja kwa kaunti hii. Kina mama pia lazima maisha yao yainuliwe. And so kazi iliyoko kwa mikono yako sio rahisi, but there was a reason kwa nini tulikupatia kazi hiyo. So pia hata wewe Wataita na Wataveta wanakuangalia. Ndugu Andrew, tumekupatia finance and planning, na hiyo ndio background yako, tukiwa na matumaini ya kwamba in terms of how we use our finances, how we plan, kwamba mambo yatakuwa sawa. And I have no doubt your combination with Langat and the rest of the team members in that docket, kwamba for once even the way we manage vitu zetu, kwamba there will be a difference. And so don't disappoint us and don't disappoint the children of Taita Taveta. Mwashighadi, tumekupatia youth, tumekupatia sports, tumekupatia social services, na pia nikafanya executive memo na order ya kuondoa department ya vocational training kutoka kwa education nikaileta kwa youth. Kwa nini nikaileta hapo? Because many of these young men and women wenye tunataka waende VTC ni wale wenye wana fall category ya youth. So I thought it can only be fair hiyo department itolewe education iletwe hapo. Meaning tunataka kuona vijana wetu wengi wakienda kwa ujuzi, tunataka kuona opportunities na maarifa, thinking outside the box. Hii population ya vijana wengi watasaidika namna gani? And of importance is to make sure 30% ya AGPO ya tenders zote, nataka kusikia out of the 20 wards there is each group in every ward yenye imepata tenda ambayo inakuwa ni mfano kwa wengine, na wale wengine watakuja wajiunge na group hiyo so that we can manage one big group from every ward. Those are some of the things I want to see from you starting now. And so I wish you all the best. Of course, assembly iliwapitisha, sisi tumefanya yetu ya leo. Macho ya hawa wote sasa na wale wengi wako manyumbani wanataka tu kuona vile mtafanya kazi na vile mtashirikiana na sisi. Namalizia kwa kusema kuna kifagio kilianza na leo kutakuwa na kifagio. Today I'll be sending some people home. It is not negotiable. You hate me, you like me, work has to be done.
Enough is enough. Wananchi wanataka service. And every day when they wake up ni governor. Mchana ni governor. Usiku wakiwa wanapika chakula ni governor. Wengine hata wakiwa kwa vitanda yao wanapumzika ni governor. Kwa matanga ni governor. Kwa harusi ni governor. Because governor hafanyi, governor sijui nini, governor sijui nini. Kura yangu niliomba peke yangu. That's the bitter truth. Nilijitoa nikaomba kura na nikapata wafuasi wakakampeni na mimi, na Mungu akagusa wananchi wakanipatia kura. Hata sikuwa na mheshimiwa Omari tukiomba kura. Hata labda Omari alikuwa na kampeni ya mpinzani wangu. Na hiyo ndio siasa. Lakini hayo yalikuwa ya wakati ule. Sasa hii tuko na yetu yale speaker anasema anataka kuona mbele mambo yakiwa nini? Yakiwa sawa. What message am I trying to say? Nobody will come here to advise me ati huyu mfanyikazi abaki, because mimi ndio ninasikia huo mwiba na mimi ndio baba wa kaunti, na wananchi wote wa kaunti hii macho yao ni kwa Granton Samboja. And by the way, I don't care about 2022. I only care about now na mpaka hiyo siku ifike. Meaning hiyo miaka mitatu hapo ni miaka ya hiyo ingine ya 2022 hiyo sitaki kujua. Ile ninajua sasa ingine ni hiyo ya BBI ambayo tunasema hiyo ni mambo tunazungumza, tunaunga mkono kwa sababu we believe watu wakiketi pamoja kwamba wanaweza kubaliana kwa wema wa taifa hili la Kenya. And that's why jana tulikuwa Mombasa, ambayo speaker anaizungumzia na wenzangu ma MCA wote na wananchi tofauti tofauti. Where we were saying we are supporting handshake. Na hii handshake, it's not about kusalimiana peke yake. Tunataka handshake yenye itabadilisha uchumi ya maisha ya watu wetu. And you can see from our meeting yesterday kwamba we came out with something ya Wataita na Wataveta. And that technical committee will be ready today, na kesho jioni watakuwa wameenda Mombasa. Friday wataketi mkutano wao wa kwanza, and next week Friday tutapewa report ya ile opportunities zenye tumeomba na zile zenye tunaweza kufanya. Yote haya ni kwa sababu ya watu wetu. Kwa hivyo wenzangu, unajua tuko watu wachache sana kwa kaunti hii. So kuna uwezekano tukipeleka mtu nyumbani in one way or the other ako related na wewe. Labda ni rafiki yako, labda mlikula pamoja lunch, labda mlikunywa pamoja a drink, lakini kazi sasa haijui hayo. Na hata mimi sasa sina rafiki, hata kwa hii ofisi hapa sina rafiki. And I think I've shown by example, it's about work. Na hatuna chuki na mtu. Fanya kazi yako, hatuna mane, lakini hutatufanyia sabotage, hutashindwa kuhudumia wananchi kama ule upuzi wa juzi Moi Hospital last week but one on Saturday, where one of our own employees kwa county watoto wake walirudi wagonjwa, so akaamua awapeleke Moi Hospital. Kufika Moi Hospital akatumwa lab. Nafikiri wale watu wa Moi Hospital hawakujua huyu ni mfanyikazi wa county. And of course I don't expect kwamba wanajua wafanyikazi wote wa county, which is good because we have over 3,000 employees. Walipofika kwa lab, mtu wa lab alimwambia, wamekutuma hapa lakini hapa hakuna chochote.
Unajua huyu governor ameshindwa na kazi kabisa. The best lab ni pale Jordan. Kwanza wale watu wanapima vizuri, majibu yao yanatoka haraka, hawako expensive. Kwa hivyo na time yao mzuri ni kuanzia saa 4. And I think it was around 9:10 there. So huyu mfanyikazi wetu wa county kwanza alifadhaika, na yeye ni mfanyikazi, kwa hivyo anajua mengi. How can this fellow say ati hakuna nini, hakuna nini, Samboja ameshindwa na kazi, sijui nini. Anyway, kwa vile mtoto wangu ni mgonjwa, wacha nikimbie Jordan. So walienda Jordan saa 4. Kuifika Jordan, amelipa, anaingizwa lab. Nataka mshangae ndugu zangu na dada zangu. Alipoingia lab, that fellow wa Moi Hospital wa lab ndio yuko hapo sasa anataka kumpima. Sijui kama mnaelewa sasa. And I'm happy we had a very candid discussion jana na County Assembly baada ya mikutano yetu na Joe. And we dealt na mambo ya hospitali na mambo ingine. Hao madaktari, they have taken us for a ride. Kwanza ukiona pay slip yao, tunalipa mpaka non-practicing allowance 72,000. Mbona ufanye kazi Moi na ufanye Jordan? Mbona ufanye kazi Moi na ufanye St. Joseph? Kama hiyo ndio unataka, wachana na ya Moi, nenda huko tutangaze hizo kazi, tuandike wengine. Alafu wakiuliziwa ati wanatutisha na maandamano, wanatutisha na blackmail. For how long? For how long? We now have doctors wenye wameenda masomo for 5 years, which is okay and we support that. But get the joke of it. Mtu ameenda 5 years, alitoka Moi Hospital 2 years ago. Analipwa nini Kirote huyo mtu? Risk allowance. Na ako huko anasoma. Si risk allowance unalipwa ukiwa hapa? And then I thought wafanyikazi huwa wanakuwa bonded. Wetu hakuna bond. 43 of them wameenda kusoma and there is no bond, meaning wakimaliza 3 years or 5 years, it's not a must for them to come back to Taita Taveta. They can go somewhere. And then when we are asking these things, mnatutisha na kugoma na wananchi wetu wanakufa. Salala. Mahali imefika sasa ni mundu kwa mundu, for the good of the people of Taita Taveta. Na ndio unaona haya kidogo wakiulizwa ni kutisha watu na migomo, ni kwenda kwa barabara. We are almost there. You either choose ufanye kazi kwa kaunti ya Taita Taveta au uache uende kwa private hospitals, so that we give that opportunity. Kuna wengi wenye wanatafuta kazi za udaktari who wants to serve our people here. These are some of the things we are saying, as painful as they are, we must sort them now. And in everything there must be a sacrificial lamb. Mimi nimekubali kuwa hiyo sacrificial lamb. Lakini tusafi. Now, when it comes to allowances zao na dues zao Za haki, then as a department ya health na watu wangu wa finance lazima mtimize haki za watu, because it is not one sided. Sijui kama tunaelewana. Meaning I want to see proper plannings. Sio ati mnaketi na watu wa watu mnakubaliana mnawalipa hii, ikifika hiyo siku hakuna. Sasa mbona mlikuwa mnakubaliana? You could have also told them the bitter truth. Mwezi wa 10 hatutakuwa na pesa, lakini tutakuwa na pesa mwezi wa January. So again, you don't victimize madaktari wa watu na manurses wa watu. Mahali kuna haki yao wafanye nini? And consultations. Consultations. Saa ingine hata pia mnawaudhi nyinyi, kwa sababu nyinyi pia mmepata vyeo, sasa mnakuwa ni kama mtu unaona alikuwa anatembea hivi, sasa anaanza kutembea hivi. Kuketi hata na watu wa union inakuwa ni shida, kuketi na wafanyikazi inakuwa ni shida. I just pray Kubo umerudi waziri, sasa hata utashindwa kusalimia speaker au utashindwa kusalimia ma MCA, because that's the culture we have been seeing. Badala ya mtu kujua ile ni hekima Mungu amepeana, tuhudumie wananchi, sasa udosi unafanya nini? Unaingia. Udosi ukiingia we lose it. Wananchi wanataka kuongeleshwa, wanataka kusikizwa. Eh? Na assembly mnisaidie. Naona mlikuwa na haraka ya kunimpeach. Na hiyo miaka yote hamkuwa impeach hata waziri mmoja. Sasa hawa kama wafanyi muimpeach haraka. What is the message? Ni ile speaker alikuwa anasema. Wakiitwa kule waweke on toes. Because wakiweka on toes, then mwananchi kule mashinani yuko sawa? Yuko sawa. Eh? They have to be loyal to me, lakini in terms of kazi, eh? Let us not entertain them. Sio ni sawa? But I have no doubt in my mind kwamba this time we are going to get it right. So kutakuwa na kifagio leo and on the same time kutakuwa na some appointments leo. Kwa hayo mengi, Mungu wa mbinguni awabariki watu wangu wote, abariki kazi za mikono yenu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sio ni sawa?